Serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira mazuri sana ya mtu kujiwezesha kiuchumi. Ukitaka kufanya shughuli zako za kiuchumi, mazingira yameshawekwa vizuri. Ukitaka kuanzisha biashara, mazingira yako vizuri. Lakini siku hizi pia kuna biashara za kijamii, wazungu wanaita social enterprise. Inakuwa ni biashara ya kutengeneza faida, lakini lengo lake ni kutatua changamoto za kijamii, nazo zenyewe mazingira yako vizuri. Kwa hiyo niwahamasishe tutumie fursa zilizopo, twendeni tukajijengee uwezo wa kiuchumi, tujistawishe, tukijua kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa tunapambana na uwezo wa kupambana na ukatili katika jamii yetu. Lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo, tunao mabalozi wa kupambana na ukatili wakijiita FARD. Hawa ni wasanii. Wasanii hao, usanii ni nyenzo ya kiuchumi. Kwa hiyo niwahamasishe ndugu zangu wasanii, Bongo Flava, Bongo Movie na wengineo kama hiyo, tuendelee kuwekeza katika maeneo hayo, kwa sababu kwa njia hiyo tutakuwa tunajenga uwezo wa kiuchumi. Lakini pia tunaona kuna vijana wengi hapa, baadhi yenu mna vipaji vya usanii na vipaji vya kuimba kama mama yetu Mama Khadija Kopa. Basi twendeni na sisi tukatumie fursa hizo, tutumie fursa za kujijengea uwezo wa kiuchumi. Kuna fursa za kilimo na fursa zingine. Sasa hizo kutokana na hali ya hewa, naomba nifupishe. Jambo la pili ambalo nalipata kwenye kauli mbiu yetu ambayo inatuambia katika sehemu ya pili, tukatae ukatili. Ukatili unaotokea katika jamii unasababishwa na mambo kadhaa. Moja ni hilo nimetoka kuzungumza, ambao ni umaskini, lakini lingine ni mmomonyoko wa maadili. Twendeni tukapambane na mmomonyoko wa maadili. Ukisikia mtoto amebakwa ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Ukisikia mtoto kafanyiwa ulawiti, kapigwa, kaumizwa sana, anatumikishwa kazi zisizofaa, anayemfanyia ukatili huo amemomonyokwa kimaadili. Kumbe jukumu letu wote hapa ni kwenda kupambana na mmomonyoko wa maadili ili watoto wetu waweze kukua vizuri, kuwe na ustawi na maendeleo katika jamii yetu. Hivyo basi, sisi katika makundi yetu yote, jamii yetu katika makundi yetu mbalimbali, tunalo jukumu. Na hapa naomba niseme kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo nadhani ni muhimu ya kufanyiwa kazi na makundi haya ya jamii yetu. Kundi la kwanza ni la wazazi na walezi. Wazazi na walezi, mna jukumu la kwanza kabisa, tuna jukumu la kwanza kabisa la kupambana na ukatili katika familia zetu, katika jamii zetu, za kuwalinda watoto wetu. Hakuna mtu mwingine ana nafasi nzuri na uwezo zaidi ya wewe mzazi na mlezi wa kuhakikisha kwamba mtoto wako anakingwa na ukatili wa aina yoyote. Basi wazazi, tuko hapa, twendeni tukapambane na ukatili dhidi ya watoto wetu, twendeni tukawalinde watoto wetu. Lakini sambamba na walezi na wazazi, tunao ndugu, kaka, dada, shangazi, mjomba, na nyie mna nafasi hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba wanafamilia wetu wanalindwa dhidi ya ukatili wa aina yoyote. Hilo ni jukumu ambalo huwezi kulikwepa, ni jukumu ambalo umelipewa na Mungu kwa kuwa ulipewa jukumu la kumleta huyo mtoto duniani, basi ni jukumu la kumlinda vile vile. Lakini jukumu hilo unalifanya kwa niaba ya jamii. Kundi la pili ambalo nizungumzie ni ndugu la zangu wasanii. Wasanii tunapenda kuwaita kioo cha jamii. Nyie mna ushawishi mkubwa sana katika jamii. Tutumie ushawishi huo kupambana na ukatili katika jamii yetu. Bahati nzuri mmejiteua wenyewe ni mabalozi wa kupambana na ukatili mkitumia chama chenu cha FACT. Tunawashukuru sana na kuwapongeza.
Matarajio yetu, tutaona nyimbo nyingi, tutaona filamu, movie, lakini kazi nyingine za sanaa kulingana na fani zenu mbalimbali za kupinga ukatili, lakini kuhakikisha kwamba jamii inathamini mila na desturi zetu nzuri, mila na desturi zetu zinazohakikisha kwamba watoto wanathaminiwa, wazee wanalindwa na wanajamii wote wanakingwa dhidi ya aina yoyote ya ukatili. Kwa Bongo Movie, Bongo Flava, wasanii wa aina yoyote tunawatarajia sana na tunatamani sasa tuone kazi zenu ambazo zitasaidia sisi kama jamii, tuone maeneo ambayo hayafai tuyakwepe, lakini tuone mambo mazuri tuendelee kuyafanyia kazi. Lakini pia nyie kama kioo cha jamii mtuongoze ni wapi kama jamii tunapaswa kwenda. Ndugu zangu wasanii, kazi kwenu. Lakini kundi lingine ni kundi la viongozi wetu wa dini. Viongozi wetu wa dini na nafasi muhimu sana. Nyie ndio kila wakati mnatulisha neno la Mungu.